Mchezo ulikuwa mzuri na mchezo ulikuwa mgumu. Unajua hii mechi kwetu sisi ilikuwa mechi ngumu sana kwa sababu tulikuwa tunasema mechi ya kisasi toka kwenye kambi yetu ya mazoezi, kwa sababu wao walitufunga mechi ya kwanza na sisi slogan yetu tulikuwa tunasema hatuwezi kufungwa mara mbili na timu moja katika ligi. Kwa hiyo tulikuwa tunajitayarisha kivyovyote kuona kwamba tunakuja kushinda mechi. Kwa hiyo tumepambana kiasi ambacho tumeweza, lakini matokeo ndio yamekuwa hivyo 1-1. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hichi tulichokipata.
Maswali matatu kwa mwalimu. Yes.
Coach, mechi imeonekana mmeishika kwa muda mrefu. Kipindi cha kwanza baadhi mmetengeneza baadhi ya nafasi mmeshindwa kuzitumia. Kipindi cha pili pia hivyo hivyo kadhalika, mmeonekana mkitengeneza nafasi lakini kama mmeshindwa kuzitumia. Pengine tatizo ni ubunifu wa ushambuliaji wako ama?
Hapana, washambuliaji wangu wanajitahidi sana katika swala la kumalizia mipira kwenye kufunga. Isipokuwa kwamba mechi nadhani tulikuwa under pressure kwa sababu ya hicho nilichokwambia kwamba tulikuwa tumeikamia sana kushinda mechi kwa sababu walishatufunga Mwanza na tulikuwa tunasema tulikuwa tunaanza mazoezi kwamba lazima tushinde mechi, lazima tushinde mechi. Tulikuwa tukihimizana hivyo, tulikuwa tunajitahidi kutafuta mbinu moja mpaka nyingine kuona kwamba tunashindaje mchezo. Kwa hiyo nadhani ule uharaka kutaka kupata matokeo ndio uliosababisha wasifanye vizuri.
Swali la pili, yes.
Mwalimu, timu yako imeonekana kufanya madhambi mengi sana kuliko Yanga Afrika na mwisho wa siku kupewa kadi nyekundu mmoja mchezaji wako. Ni kwamba plani yako ilikuwa imekuja kucheza mpira wa nguvu zaidi na kupelekea madhambi au imetokea tu ni hali ya mchezo?
Ni hali ya mchezo, sidhani kama kuna mtu alitumia nguvu zaidi. Zilikuwa foul za kawaida tu ambazo si KMC tu. Hata Yanga walikuwa wakizicheza, lakini hatutaki tuzungumzie masuala ya kifundi hapa. Kwamba game imemalizika 1-1, Mungu ametusaidia, tumetoka salama. Mtu wetu tu mmoja ndo amepata matatizo na hatujui hali yake ikoje, maana mpaka sasa hivi yuko hospitali. Basi swala la kumwombea Mungu tu, naye amweke akiwa salama, basi kila kitu kitakuwa.
Swali la mwisho kwa mwalimu. Asante mwalimu.
Shukrani.